Nasikia saa jana pande za Kirinyaga karibu wapeleke watu wanne wenye inasemekana ni wezi Sayuni. Saa wewe unasikia aje? Kuna mabazenga wanne wame drive in mahali Kirinyaga wakiwa na gari ya white, wakaenda wakaingia kwa Mpesa shop. Kwa hiyo Mpesa shop sasa inasemekana sasa watu wa Kirinyaga wakibonga that hao wezi sasa wenye wanapigwa that walikuwa wanataka kuiba. Sasa si wakanotisika like hiyo mtaa imekuanga watu wanapiganga hizo ma crimes mingi sana za Mpesa shop. So wase wa Mpesa wanakuanga rada. Sasa vile ama bazenga walijulikana we hawa wanaweza kuwa ni wezi. Sasa usikii sasa ndio ujue watu wamekasirika. Usikii sasa watu wa Kirinyaga tu sijui walitoka wapi. Ni huyu huku huyu huku kidogo kidogo ishakuwa mob. Usikii sasa walichangamkia hiyo mbogi. Wakawasalimia ingine ngori, wakawapiga masaji, wakawaweka. Hii time yote makarao bado hawajafika. Wakawaweka na ndio sana kwambia isipokuwa ni kidogo tu hivi wangeenda Sayuni. Usikii sasa makarao sasa ndio walikuja sasa hapo hivyo baadaye kidogo. So makarao sasa wanakaa kuwa save. Na usikii sasa makarao akikaa kuwa save, by the way unajua mwizi akipigwa na makarao anabambikanga sasa jua hakuna Sayuni anaenda. Sasa wakijaribu kuwa save watu wa hii mtaa bado wako na ngori, wako zile za rada. Basi sasa finally wakaacha wakachukuliwa wezi watatu wakapelekwa stenje, alafu mmoja sasa alikuwa amepigwa design nyingine, sasa ni ile maututi kwanza, huyo apelekwe Kerugoya hospital. Sasa unasikia ikikam sasa ni kwa hii mbogi yenye iko hapa hivi ikibonga inasema aje that hizi shughuli zimekuanga ziki happen za Mpesa fraud. Reason si tumejam ni kwa sababu si ati ni mara ya kwanza hii kitu ina happen. Like hii ni kitu yenye inakuanga iki happen kila time, ime happen ingine time ingine na mpaka time ingine ili happen sasa kuna msee aligenya. Unasikia sasa kuna demu mwingine na yeye mwenye alikuwa na Mpesa shop. Then sasa akakuja akaatakiwa. After sana atakiwa mwenye anakuja kumsaidia sasa kwa hiyo mix yake yote. Usikie sasa Bazenga yeye pia kidogo, yeye pia anagenyea hapo hivyo. Na usikie sasa Access nimekushow alikuwa amekaa na gari ya white. Sasa hapa ndio penye story iko. Hii gari ya white ase walikaa nayo after walibebwa na makarao. Sasa usikii gari sasa ilikuwa ni kufanywa mbaya. Like hii gari iliharibu ikazungushanishwa hivi vile unaona ikifanywa hapa hivi chini, na mara ya mwisho sasa ase ile wakisikia sasa hatujamaliza kujam na ase sasa wakaipiga moto sasa nikakuwa ndio ngori. Haya, ama bazenga wenye wako huko hivyo ndani of course watapelekwa kwa koti. Leo ni weno, leo ndio watapelekwa kwa koti na mambo yao itadeterminiwa. But hebu tuanze wapi? Ase wanne wanaweza kuwa ni watu wa hiyo mtaa, tuseme yes ama no. Tuseme yes ndio wapate guts za kukuja kuiba, but no, mbona hata ukikuangaliza hizo guts za kuiba unakuja kuiba kwa mtaa yako? But we aidhuru, acha hiyo mambo yao ipigwe tuone itaenda aje. Big up wase wa Kirinyaga. Hivyo sasa ndio inafaa sasa. Ukiona mtu ni kama ni mwizi lakini bana msifanye hivyo. Unajua tena sheria inasema tusichukue sheria mikononi mwetu. Sasa sijui tuna draw up the line between kufuata sheria na sisi wenyewe kujichukulia sheria, kusalimia mtu kidogo tu. Aya, unasikia sasa kuna huyu bazenga wako hapa hivi chini anaitwa Peter Kaluma, na kuna siku alikuwa ametuambia ati tunafaa ku deplatform Lynn Ngugi, but sasa acha hiyo part ya Lynn Ngugi sio important. Sasa wewe.